Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imekiri kuwapo kwa changamoto ya ukaguzi wa bidhaa feki na zilizokwisha muda wa matumizi kutokana na wafanyabiashara wasiokuwa na mapenzi mema kutumia njia za panya kushusha bidhaa zisizokuwa na ubora na viwango. Mwandishi wa Mwananchi Digital Aika Kimaro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kiasi kikubwa, baadhi ya wafanyabiashara za magendo wanaotumia njia za panya zilizopo mipakani mwa nchi kuingiza bidhaa feki na zilizokwisha muda wa matumizi, na wengine kutumia bandari bubu ambazo zinafanya kazi nyakati za usiku kinyume na taratibu. Hii Tisilo ni mkurugenzi wa TFDA. Anasema kwa kiasi kikubwa wanategemea wananchi ili kuweza kutoa taarifa katika vyombo vya usalama ili kuzuia idadi kubwa ya uingizwaji wa vipodozi vyenye madhara, dawa pamoja na vyakula ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaleta athari kwa watumiaji.
Njia za panya na pamoja na bandari bubu, kwa kweli hilo ni mimi ni kuniambia kwamba ni changamoto, nafikiri ni labda ni zaidi ya changamoto, kwa sababu njia za panya zinabaki kuwa njia za panya tu, kwamba hizo ni njia za wahalifu ambazo zinatumiwa na watu ambao wanavunja sheria kwa makusudi. Na mimi niseme kwamba kwa upande wa wale ambao wanafanya mambo hayo ambayo ya kihalifu, kwa upande wa chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba, niombe tu wananchi tushirikiane kwa maana kutupa taarifa. Tuna ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa jeshi la polisi, vile vile na wenzetu wa TRA, mamlaka mapato, kwamba tukishirikiana kwa pamoja na wananchi wakatupa taarifa, wahalifu hao ambao kweli wanajali maslahi yao binafsi ya kifedha kuliko afya za watu.
Kwa upande wa kanda ya Ziwa, TFDA inategemea kujenga ofisi kubwa kwa ajili ya kufanya ukaguzi na udhibiti wa bidhaa feki ambazo zinaingia katika Ziwa Victoria kutokana na ukubwa wa mipaka na nchi zinazozunguka.
Kwa kanda ya ziwa ambayo ni kanda kubwa sana, kwa maana mikoa mingi na pia biashara kwenye kanda ya ziwa ni kubwa sana. Unafahamu nchi yetu inapakana na nchi nyingi eneo la kanda ya ziwa. Tunaanza ujenzi wa ofisi ya kisasa pale Mwanza pamoja na maabara. Kwa hiyo tunaamini kwamba jitihada zote hizi zitaimarisha kazi ya kazi ya udhibiti na hivyo kuhakikisha Watanzania kwamba bidhaa za chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba vinavyowafikia vipo katika hali ya ubora.
Mpaka unaonekana kuingiza bidhaa hizo kwa kiasi kikubwa ni pamoja na mpaka wa Tunduma uliopo mkoani Mbeya, lakini bidhaa za vipodozi zinatoka nchi za Uganda pamoja na DRC Congo, ambako ndiko bidhaa hizo huuzwa kwa bei ya chini. Ni mimi Haka Kimaro, Mwananchi Digital, Mtwara.